Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa neema ya kuanza mwezi mwingine, na sasa tuko kwenye mwezi mwingine. Nataka nikukumbushe kwamba tuko kwenye siku za kwanza za mwezi huu, na usiache kutamka neno kwa ajili ya mwezi huu. Usiache kuombea mwezi huu na kutakia baraka na kutakia kibali cha Bwana juu ya mwezi huu, na usiache kuombea njia zako za mwezi huu. Nami ninakuombea ya kwamba mwezi huu uwe ni mwezi wa baraka kwako, uwe ni mwezi wa kuinuliwa kwako, uwe ni mwezi wa kufanikiwa kwako, uwe ni mwezi wako wa kufanya biashara zenye faida, uwe ni mwezi wa kustawi, uwe ni mwezi wa kumiliki na kutawala kwako, uwe ni mwezi ambao milango ya neema na ya baraka inakwenda kufunguka mbele yako, uwe ni mwezi ambao unakutanishwa na watu sahihi, na ni mwezi ambao unafanya mambo sahihi, uwe ni mwezi ambao unakwenda kutimiza ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yako, yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yako uyatimize. Mwezi huu ukaziishi ndoto zako, ukaishi kwenye kusudi la Mungu ambalo Mungu amekusudia. Mwezi huu hakuna mitego iliyotegwa na adui ambayo itakunasa. Hakuna mitego yoyote ambayo imetegwa na adui. Mungu anakwenda kukuokoa na mtego wa yule mwovu adui. Ni mwezi ambao hakuna kizuizi chochote ambacho kinakwenda kusimama mbele yako. Ni mwezi ambao kibali cha Bwana kinakwenda kufunika maisha yako, na Mungu atakupa kibali. Utapokelewa, utasikilizwa na kuheshimika kila ambako unapita. Kwenye mwezi huu utauona mkono wa Bwana, mkono wa kuume wa Mungu utakupigania, na yale mabaya ambayo ulikutana nayo mwezi uliopita hautayaona tena kwenye mwezi huu. Ni mwezi ambao Bwana anakwenda kukuzidisha, Bwana anakwenda kukuongeza, Bwana anakwenda kuongeza kila ulicho nacho. Ni mwezi ambao Mungu anakwenda kukupa ushindi. Hakuna uchawi, hakuna uganga ambao utafanikiwa katika maisha yako. Kwenye mwezi huu unakwenda kuona ulinzi wa Mungu usio wa kawaida juu yako na watoto wako na familia yako. Ni mwezi ambao utakuwa na safari za ushindi na safari za amani. Ni mwezi ambao unakuwa na afya njema. Pokea kibali cha Bwana kwenye mwezi huu. Pokea afya njema kwenye mwezi huu. Wewe ambao umelala kitandani kwenye miezi mingine, natangaza katika jina la Yesu ya kwamba uinuke katika mwezi huu, Mungu akuimarishe. Wewe ambaye biashara yako imekufa, mwezi huu Mungu akainue tena biashara yako. Wewe ambaye hauna kazi, mwezi huu Mungu akupe kazi katika jina la Yesu. Wewe ambaye una biashara haina wateja, pokea wateja sasa. Huu ni mwezi wako wa kupokea wateja. Milango ikafunguke, milango ya baraka, milango ya neema, milango ya kibali ifunguke mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea mwezi wa ushindi na neema. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema maana Mungu hakutupa roho ya woga. Mungu aondoe woga. Mwambie Mungu, niondolee woga kwenye maisha yangu. Yako maamuzi makubwa ambayo unatakiwa kuyafanya mwaka huu, na umekuwa na woga, umekuwa na hofu, umekuwa na mashaka, na Biblia inasema Mungu sio muoga na wala hakutupa roho ya woga. Kwa hiyo omba ya kwamba Mungu akuondolee hofu na mashaka na woga wowote ambao umekamata maisha yako. Na kutakia mwezi wa baraka na kutakia mwezi wa neema katika jina la Yesu. Amen. Ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na namba yangu ni 0752966389. Unaweza ukanitumia message kwenye WhatsApp, basi tukakuunga kwenye group letu. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Uwe na mwezi wa baraka, uwe na mwezi wa neema, uwe na mwezi wa ushindi. Amen.